Anarudi. Hey, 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 hey. Unajua, ngoja niseme vitu kidogo, alafu niseme tazungumza vitu kidogo. Nimesikia hii niseme. Hivi unajua baba, daddy, hey, kuna watu wataokoka vizuri vizuri kabisa kabisa baada ya unyakuo. Hebu jirani yako. Utaiona tu sura ambayo iko serious na mambo ya Mungu utaijua tu. Sasa hivi tunawaambia vitu mnaleta shida. Sasa unyakuo utokee. Kuna watu watakuwa serious. Hey. Watatamani yani, kwa sababu maisha yatakavyokuwa baada ya unyakuo ni kwamba tukio litakapotokea mtatumiana message. Kanisani kuna watu wamepotea. Mchungaji hayupo, kwenye WhatsApp huko. Kifungua tu watano wapotea. 20 hawaonekani, 30. Baada ya hapo maisha yataendelea. Kwa hiyo mkija ukigundua kwamba umeachwa, kuna watu ndio watakuwa serious, watatamani wawe serious, lakini utakuwa umechelewa. Hebu angalie jirani yako, mwambie tuache huu Tanzania, huu ubongo. Masuala ya kuanza mpaka uchelewe ndio unakuwa serious. Si unaongea na watu wanaelewa. Wakati wa kilimo watu wakiwa mvua zinanyesha nyesha watu hawataki kulima. Alafu zikianza kuishiria ndio unawaona na majembe. Naongea na watu wanaelewa. Natamani sana kanisa liwe serious. Unajua walokole kuna namna yetu, kuna lile vibe liko la kilokole. Mwambie jirani yako, em lionyeshe vibe la kilokole. Kuna namna walokole hatuko sana. Yaani unamkuta eti mlokole ni sio kivile, wewe sio mlokole. Hallelujah. Yaani mlokole ni lazima uwe na yani ndani ukiona ibada, na kwa kiwango ambacho unamwabudu Mungu ndicho kwa kiwango ambacho unafanikiwa katika maisha haya. Si unaongea na watu wanaelewa. Ukiendelea kudolola katika maisha yako ya rohoni ndivyo utakavyodolola hata katika maisha yako ya kawaida. Utapigika, utatia huruma. Lo. Si unaongea na watu wanaelewa. Yaani kama kuna kitu hutakiwi kupoteza ni ufahamu wako wa rohoni, namna unavyomjua Mungu. Ukishaanza kuona anga limechafuka, you have to, unajua kwenye uwepo wa Mungu unatakiwa upotelee huko. Unatakiwa upotelee huko, sio unaenda yaani uko kwenye uwepo wa Mungu afu bado una akili zako timamu, unakumbuka shedo, unakumbuka susuti, huo bado haujawa uwepo wa Mungu. Kwenye uwepo wa Mungu huwa tunapotelea humo. Tunasema sisi tupungue, wewe uinuliwe. Haleluya. Sisi tunashuka, halafu Bwana wa mabwana yeye anakuwa juu ya vyote, yeye anakuwa juu ya wote, wote wanapiga saluti kwake, maana ndiye King of Kings, ndiye the Lord of Lords, yeye ndiye Bwana wa mabwana. Am I talking to people here? Naongea na watu wanaelewa. Hebu mwambie jirani yako kuwa ibadani. I wish ningekuwa Chalinze, kuna namna. Watu ustaarabu mwingi mpaka lo. Jamani, mimi najisikia vizuri, niliwamisi sana, ninawapenda. Baba, asante kwa kunipokea pamoja na mama. Jamani, tumshangilie Bwana kwa ajili ya wachungaji wetu hao. Nilikuja huku nilipata msiba, baba mkwe wangu mdogo alifariki. Kwa hiyo tukawa tumeenda maeneo kijiji kimoja kinaitwa Kalangai. Wangapi wanafahamu? Mke wangu anatokea Kalangai, ni Mmeru. Kwa hiyo tulikuwa kule na nimemwacha kwa sababu ya mambo ya kifamilia wanamalizia. Nikasema mama, natamani kuja kukusalimia. Kwa hiyo akasema usiishie kunisalimia mimi, salimia na ndugu zako. Amina, watu wa Mungu. Na mimi nikasema basi nitawasalimia. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu kwa kupata nafasi hii na fursa. Ni kama miaka miwili imepita tangu nimehudumu kwenye madhabahu hii, na ninamshukuru Mungu kwa sababu mnaendelea. Haleluya, mnaendelea. Sasa twende kwenye maneno ya Mungu. Sitatumia muda mkubwa, muda mrefu. Ni kitabu kile cha Kutoka sura ile ya 14. Kitabu cha Kutoka sura ya 14.
Ule mstari wa 15, nasoma mstari mmoja, nasema Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Baba, asante kwa ajili ya maneno yako haya yaliyo na pumzi yenye uhai. Ninanyenyekea mtumishi wako, yaliyo yangu yasitoke bali yaliyo yako. Na kupitia mimi Bwana ukaguse maisha ya watoto wako hao. Baba, ukatupe ile neema ya kuendelea mbele no matter what, katika jina la Yesu Kristo. Neema yako Bwana ikawe juu ya kila roho na kila nafsi ambayo italisikia neno hili, italisikia neno hili. Ni katika jina la Yesu, amen. Nataka niseme ujumbe ndogo leo ambao nimeupa jina title, nimetitle kuendelea mbele. Kuendelea mbele. Tamani uendelee mbele. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Nimekuja mimi sijui unayoyapitia, sijui uko kwenye wakati gani, sijui uko kwenye mazingira gani, lakini Bwana amenipa neno la kukuambia kwa namna ambayo natamani Mungu, mbingu zinatamani zione ni wewe unaendelea mbele, unaendelea mbele, unaendelea mbele. Haijalishi kilichoko mbele yako, kipi kinakuzuia au mambo gani yapo yanayokuletea namna ya kuendelea kusimama hapo umekaa, lakini liko neno asubuhi ya leo nyumbani mwa Bwana ambalo linakuja linataka likuinue, likutoe hapo, likupeleke viwango vingine katika jina la Yesu. Unachotakiwa kusikia ni kwamba unatakiwa uendelee mbele. Haleluya. Endelea mbele. Mbele yako ndio kuna kila kitu unachokitaka. Kule ndiko ambako mbingu zinataka ufike. Kwa hiyo we move, keep moving, press on. Endelea mbele no matter what. Glory, hallelujah. Haijalishi uko kwenye machozi, uko kwenye mazingira gani, mambo hayaeleweki, lakini kile ambacho huwa tunafanya katika maisha haya ya wokovu, Bwana akamwambia Musa, usinililie mimi, kile ninachotaka ni wewe kuendelea mbele. Glory, hallelujah. Still moving, endelea mbele, hata kama kuna namna ambayo hauielewi na inakwambia usimame, inakwambia uonekane, uendelee kutia huruma, usitie huruma mlokole. Endelea mbele katika jina la Yesu. Endelea mbele katika jina la Yesu. Usikubali kukaa hapo hapo. Ndio maana kitabu cha Isaya kinasema arise and shine, inuka na uangaze, kwa sababu nuru yako imekuongoza, nuru yako imekuangazia. Tunachotakiwa kina mama, kina baba, vijana, katika mazingira haya ya wokovu, kuna mambo yatataka kufanya ukae, usikae hapo hapo, usianze kulia tu naangalia, lakini neno la Bwana asubuhi ya leo linakutaka endelea mbele. Angalia jirani yako, mwambie endelee, tuendelee mbele. Tuendelee mbele. Hallelujah. Hallelujah. Yes. Kitabu hichi cha Kutoka kina vitu fulani katika, ningeweza kusoma na kile kitabu cha Wafilipi ile sura ya 3 mstari wa 13 kinazungumzia mambo pia ya kuendelea mbele. Paulo anasema kwa habari ya kuendelea mbele, anasema ninayachuchumilia yaliyo mbele. Kitabu cha Kutoka huwa kinaonyesha namna ambavyo maisha yalivyo. Wanatheolojia wanakuambia kitabu cha Kutoka ndio kimebeba reflection ya maisha yetu, namna maisha yetu yalivyo. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yako yanatakiwa yawe na namna ya kutoka, kuwe na namna umetoka. Si unaongea na watu wanaelewa? Kutoka. Hii ilikuwa inazungumzwa kwa namna ya wao kutoka one place to another, kutoka kwenye sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kutoka kwenye point moja kwenda kwenye point nyingine. Kwenye maisha yako kama hayana namna ya kutoka, unatakiwa ujicheki tena. Unaongea na watu wanaelewa? Ni lazima ufike mahali utoke kwenye viwango vya kuomba dakika 10 uende dakika 30. Utoke dakika 30 uende saa 1. Viwango vya kuomba katika mazingira ya akili yako uende kwenye mazingira Ya rohoni. Ndio maana Paulo anasema namshukuru Mungu ninanena kwa lugha kuliko watu wote. Nitaomba kwa akili zangu, lakini nitaomba tena katika roho. Kwa nini? Kwa sababu kuna namna unatakiwa utoke. Ndio maana kuna wakati ukisoma kwenye Biblia inaonyesha Paulo alivyokuwa. Anasema kuna wakati nilikuwa mtoto, kuna wakati nimekuwa mtu mzima, kuna mambo nimeyaacha, kuna vitu nimetoka kwayo nimeenda sehemu nyingine. Si naongea na watu wanaelewa. Ndio kitabu cha Kutoka kilivyo. Unaposoma kitabu cha Kutoka unaona namna ambavyo watu walikuwa wanatoka. Usikubali kuwa pale pale. Mama, hawa watu nimewakwaza. Mbona hivyo? Mnisamehe. Shida nini? Let us pray. Ngoja nikwambie, kuwa mshirika usiwe mshirikina. Unajua kazi ya washirikina wanaloga ibada. Yaani huwezi ukaona the pastor is on fire alafu wewe uko kulu. Unapoza, unaua winga. Mashambulizi hayaji. Naongea na watu wanaelewa. Unaleta nini? Tulieni. Kama akihubiri mzee mnaenda kizee. Akihubiri kijana mna move kijana. Sika hivyo, mwambie jirani yako, wewe gorofani ziwepo, gorofani ziwepo. Acheni mambo yenu. Yaani mnye mnakuwa kama liturujia. Ibada sio liturujia. Walokole sio hivyo. Vile ambavyo unamsikilizaga mchungaji wako na wewe ndio unakaa hivyo hivyo. Listen the flow. Angalia namna inavyotiririka. Ukiona inakuja fire, catch fire. Au mnataka nifanyaje? Niseme nendeni na amani. Ni mchungaji kijana, napiga modo na mbinguni zinaenda. Haleluya. Watu wameshakaa kule. Yaani wameshakaa ito wananiangalia. Yaani ameshajiandaa kulala. Dakika ngapi? Wewe. Tuwe na akili, usiniletee mambo yako hapa. Niko ofisini. Haleluya. Niko wapi? Ofisini, mbingu zimenichagua. Yes, now I can see. Sasa tunaweza tukaelewana. Haleluya, haleluya, haleluya. Afu eti wiki ijayo ni wiki la vijana. Afu vijana wapo huko kama wamevaa makoti. Wacheni hayo mambo yenu. Haleluya. Yes. Vibe la kilokole hatuliachi. Hautaki ulokole, rudi Roman. Kwani shingapi? Tununue. Tulie. Sikiliza injili yenye mvuto. Ya. Hey, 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 hey. Unajua kinachomfungua mtu sio maombi, ni neno la Mungu. Yaani wewe kukubaliana na ukweli ndicho kinachokufanya utoke. Na ukweli ni neno la Bwana. Haleluya. Kwenye neno la Bwana ndio kuna kweli ambayo hiyo ndio inakutoa. Glory, haleluya. Ukilisikia neno la Bwana unasema hili la kwangu. Bwana ananiambia niende mbele. Bwana ananitoa mahali, ninakwenda mahali. Hicho ndio kitu ninachokiona. Unalipokea lile neno. Ningekuwa nawaambia hapa chukua 100,000, 100,000 unashangilia. Neno la Mungu ni zaidi ya laki, ni zaidi ya milioni, ni zaidi ya nini? Haleluya. Ndio maana unatakiwa ulipokee. Ibada ya mafundisho ni Jumatano. Jumapili ni ibada ya vibe. Hadi walevi watu wote wamo wanagongwa, alafu wanafanya haleluya. Kwani hatujui? Tumewastai tu. Kuna wengine wana siri. Tuzivumue. Oh, ya. Kuna namna Roho Bwana anasema na mimi. Ogopa. Haleluya. Mwambie jirani yako tutoke, tutoke, tutoke. Tutoke sehemu kwenda sehemu. Glory, hallelujah. Ninao ujumbe unaosema kuendelea mbele. Hicho ndio kitu ambacho leo wiki nzima hii unaendelea Mbele. Hata kama umepigwa, you have to be like a soldier. Soldiers wanavyokuwepo wanajeshi, hata kama amejeruhiwa, yeye yuko mbele. Anachoangalia afike sehemu. Ndio maana Paulo anasema ninaichuchumilia niifikie mede ile ya dhahabu. Hallelujah. Hata kama kuna watu wanakusema kuna vitu vimeshakukamata, lakini what you are doing, ninaendelea mbele. Ndio maana Bwana anamwambia huyu mtu endelea. Glory, hallelujah. Mpo hapa, sio kwamba tumeishia hapa. Tumefika watu 30, watu 40, watu 100, lakini bado tunatakiwa tuendelee mbele. Tutakapofika 1000 bado tunatakiwa tuendelee mbele. Kuweko na kupasua, kubomoa kule, tunaendelea tu, tunaendelea tu. Hata kama mambo bado tunaendelea tu. Glory, hallelujah. Inafika mahali kuna overflow tent. Kwa nini tunaendelea mbele? Unafika mahali watu wamepaki huko na huko, lakini tunawanunua mpaka eneo hili lote. Kwa sababu gani? Sisi ni watu wa kwenda. Hallelujah. Pokea neema ya kwenda mbele katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Nataka nizungumze mambo machache hapa kwa habari ya kuendelea mbele. Ufahamu kuendelea mbele kuna nini ndani yake. Hallelujah. Jambo la kwanza ambalo lipo katika kuendelea mbele ni kwamba kuendelea mbele ni jambo la kimungu. Kuendelea mbele ni jambo la kimungu. Jambo la kimungu. Kurudi nyuma ni jambo la kishetani. Always shetani atataka urudi nyuma. Always shetani atataka ubaki pale pale. Lakini ni mbingu tu ndizo zitakazotaka uendelee mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuendelea mbele ni jambo la kimungu. Kitu ambacho unatakiwa ufahamu ni kwamba mbingu zinapotaka uendelee mbele ni kwa sababu ndivyo Mungu wetu alivyo. Haleluya. Ndivyo Mungu wetu alivyo. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hakutaka kuziona huruma, kutia huruma kwa Musa. Musa aanze kutia huruma na yeye anaanza kumlilia, akamwambia shut up Musa, usianze kulialia, huu sio muda. As God I am, namna Mungu nilivyo, huwa tunatamani nione watu wakiendelea mbele. Glory, hallelujah. Huyo ndio Mungu wetu alivyo. Kuendelea mbele ni jambo la kimungu. Yes, kwenye hiyo biashara mambo hayaendi, keep moving, endelea mbele. Huo mtaji umeharibika, jikusanye tena, mwambie Bwana, nimepata mwingine, siachi, ninaendelea mbele. Kuna vitu bado havijakaa vizuri kwenye mambo yako ya rohoni, endelea mbele. Hicho ndio kitu cha msingi. You have to know ni Mungu mwenyewe anataka uendelee mbele. Mbingu zinataka uendelee mbele. Ni shetani tu anataka urudi nyuma. Shetani tu anataka ubaki pale pale. Unamkuta mlokole kabisa anasema mimi namshukuru Mungu, sibadilikagi, niko hivi hivi. Una malaria wewe. Tena iko kwenye nywele. Naongea na watu wanaelewa. Unatakiwa uwe na changes. Tulipotoka mwaka juzi tulipokukuta, mwaka huu unatakiwa usiwe vile ulivyokuaga. Umepanda viwango. Kuna namna umeenda mbele. Tunataka tukukute uende mbele, usibaki pale pale. Kuna watu mpaka tumewachoka shuhuda. Tangu amejengaga ile nyumba kile kati miaka 5, endelea na nyingine. Si niongea na watu wanaelewa. Endelea na nyingine. Endelea na nyingine. Huko ndiko kuendelea mbele, ni jambo la kimbingu. Sky tuna kile kile. Unajua. Tumeshajua hilo. Ndio maana hata ukiangalia Yesu hakuwaga na wazo, sio shuhuda. Unajua juzi tulipokuwa Capernaum alikuja kichaa. Ulishamsikia Yesu anazungumza hivyo vitu? Akimaliza ameendelea mbele, anataka kitu cha leo. Was a currency. Ay. That is a master. Hallelujah. Huyo ndio Yesu ambaye tuliompokea, ambaye kila siku anasema tuwe na ushuhuda. Kila aliye na mwana hakosi ushuhuda. You have kila wakati watu wakikukuta wakukute vingine. Yaani mtu akikuacha miaka 2, mtumishi wa Mungu, yaani hiyo ikawe atakapokukuta akukute miles. Usikae hapo hapo. Watu wamekaa hapo kama mabeseni mpaka alihamishwa. Wewe ni kiumbe kilicho hai, jongea katika jina la Yesu. Ndio maana hata unapolisikia Biblia inasema neno la Mungu li hai, sio li kitu. Neno la Mungu sio li kitu.
Ni hai, linakuja kuleta uhai. Ukiupata huo uhai unasema nao nimejua, nao nimejua, sasa nimejua ya kwamba mimi sio wa kukaa hapa, mimi sio wa kuendelea kuwa hivi, ninatakiwa niende viwango vingine katika jina la Yesu aliye hai. Pokea neema ya kuendelea mbele katika hilo ulilo nalo. Pokea neema ya kuendelea mbele katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Reseketere makatarapa. Haleluya, haleluya. Hiyo ndio kitu tunayoitaka. Mbingu zikikutazama namna hii, haziangalii huruma yako, zinaangalia ile readiness, ule utayari ulio nao. Sio uanze kulia unatoa machozi kila wakati unalilia jambo hilo hilo. Bwana anamwambia Musa, usinililie kile ninachotaka, move on, endelea mbele. Unajua kuna watu wanapenda watu kule wanatia huruma mtumishi wa Mungu. Yule mkuta amekaa tu hivi ili umuulize nini mtumishi? Hii mbingu hii, Yesu arudi. Kwani kutia huruma ndio nini? Muulize jirani, kwa kutia huruma ndio nini? Yaani unataka uhurumiwe na dunia yote ili iweje? Futa machozi, move on. Kuna mtu akipata tu shida tu kaangukiwa na anataka ashuhudi kila mtu, niko kwenye mapito napita. Hey. Kule kwa kuelezea matatizo tuko vizuri. Vitu vya hovyo sana hivi. Si ni kweli watu wa Mungu? Yaani anakaa mimi sielewi nyinyi huku, ila kule Moroko kuna hivyo, yaani unakuta mtu amekaa mkao wa kukuomba buku. Akipita yani sura ambayo vipi tumishi tuombeane mambo na haombi. Anaombeana haombi, anakuomba wewe, anaangalia tu mfuko wako. Ishindwe katika jina la Yesu. Kutia huruma mbingu hazijawahi kufurahia. Mbingu zinataka ujasiri. Ndio maana anasema usiutupe ujasiri wako. Hata kama unapita kwenye magumu, mambo hayaendi, keep moving. Ndio maana unaona watu wanaitwa makomando, wanapewa zile medali, wote walikuwa wanapita kwenye magumu, wanapita kwenye vitu, wana vitu, usio amepigwa, anatoa zile nani, si risasi, kuna wakati anajikipa afu anaendelea mbele mpaka atakapofika mbele anakutana na taji. Haleluya, anakutana na taji. Haleluya. Ndio maana unaposikia kwamba tutafutwa machozi, haleluya, watu tutakapoingia mbinguni hatuamini macho yetu. Yaani uamini macho yako kama uko mbinguni. Yaani mimi nikifika huyo kwa Yesu nalia. Niambie Yesu machozi, nivute Yesu. Akinivuta tena naenda nakikumbuka, nalia Yesu yamerudi. Mengine kazi yake amesema atatufuta nini? Mimi ni kulia tu, siamini macho yangu. Naongea na watu wanaelewa. Hey, mwambie Yesu haya hapa mengine futa, nafuta, pole mwanangu. Nikikaa tena nikirudi nalia. Wewe ukumbuki ulipokuwa karibia chupu chupu, shetani akupoteza. Lakini ukajitia mbele, woo, ndio mbinguni. Ah, wasiamini macho yako. Haleluya. Haleluya. Endelea mbele. Kuna watu wamekaa huku, wamekaa mkao wa kukurudisha nyuma. Chochote umeanzisha ujenzi msingi mjoli, huu ndio msingi. Kajipange tena. Na wewe tu unaacha. Ila malaria ni kitu cha ovyo sana. Unaanzaje kuacha? Endelea. Wanausema vibaya, endelea. Kwenye kwaya sauti yako ya 100, endelea, usiache. Endelea, usiache. Kuna wakati viwango vyako vitapanda, hapo ukishika maiki namna hii wanasema yes, yes, yes. Hawachelewagi, hawachelewagi kujirudisha tena. Akija unaambia hapo hapo, acha kujishaua, ulikuwaga unanisema leo yako wapi? Mshushue na wewe. Yaani unyakuo ndo tungekuwa tunapewa taarifa kesho. Wale waliotucheka tutaenda kwanza. Kesho ndo tunaondoka kwa Mungu wetu. Sema tu ni ile ghafla. Yaani ingekuwa na dakika 20 tungetamba sana. Haleluya. Wewe nadhani ulokole mchezo.
Unalia hujapigwa, unamwita Mungu, unafunga, unashinda njaa siku tatu, unamtafuta Mungu. Nasema mamangu. Haleluya. Ndio maana kuna watu ukiwaona hawaendi, wapo tu wanakuja ibadani, watu wa dini. Wewe ulokole unadhani ni mgumu. Ni mgumu. Biblia inasema ni kujikana nafsi yako. Wewe upendi raha. Tuambiane tu kweli, wewe upendi raha mjoli, upendi kula, upendi nani? Lakini kwa ajili ya mbingu. Ndio maana tukiingia, ndugu yangu, hey, mbingu zitajua tuko mbinguni. Mbingu zitajua ziko mbinguni. Endelea mbele katika jina la Yesu. Nimekuja kukwambia endelea mbele. Hata kama kuna jaribu unapitia, endelea mbele. Usikae hapo hapo, usirudi nyuma. Hata kama kuna watu wanakurudisha wanasema nganga, usiwasikilize katika jina la Yesu. Wewe endelea mbele. Riba pa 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 pa. Reketeke saka. Yando robo sikataya. Yeye anayejua maisha yako, yeye ndio anayekwambia endelea mbele. Yule anayejua wokovu ulionao, yeye ndio anaenda sema endelea mbele. Endelea mbele mtu wa Mungu. Vijana, endelea mbele katika jina la Yesu. Usimwache Bwana, endelea mbele hata kama kuna magumu mambo unayopitia. Haleluya, haleluya. Si kama naongea na watu wanaelewa. Bwana hata kama hajanileta kwa watu wote, amenileta kwa mtu mmoja. Kuna mtu anatakiwa aendelee mbele katika jina la Yesu. Iko neema asubuhi ya leo ambayo itakusaidia kuendelea mbele. Kuna wakati umeshakata tamaa na umeshatundika jaramba, nenda kachukua tena hizo jaramba, vaa, halafu piga, endelea mbele katika jina la Yesu aliye hai. Fahamu jambo moja, huruma, kutia huruma sio kipaumbele cha mbingu. Mbingu hazitaki tutie huruma. Mbingu zinataka uendelee mbele. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la pili ya kuendelea mbele. Kuendelea mbele ndio njia ya kushinda changamoto za ghafla. Glory hallelujah. Changamoto za ghafla. Hey, mlikuwa mnaimba haleluya haleluya, Bwana asifiwe, mnagonga mnashangaa, ghafla mambo yamebadilika. Wana wa Israeli wametoka kwa vishindo, wameenda mbele, wamezunguka, wamefika ghafla. Mbele kuna nini? Bahari. Alafu nyuma kuna jeshi la wana wa Israeli linakuja. Ndio wakati huu. Ukisoma hapo ndio wakati huu. Context ambayo iko pale inazungumzia wakati huu, wakati ambapo changamoto zimeibuka bila wao kujua. Mbele kuna bahari, nyuma kuna jeshi la Farao. Sinaongea na watu wanaelewa. Huyu kuna wakati sisi tunamsoma Farao, hujakutana na Farao. Hawa walikuwa wanamjua Farao. Usiwaone wajinga walipokuwa wanalia wafe. Fanya mchezo nini? Walikuwa wanamjua Farao ni nani, hacheki na mtu. Musa mwenyewe anaambiwa na Mungu, namfahamu Farao. Yule jamaa namjua. Alikuwa ni hatari, angewafikia ilikuwa ni historia chap imeisha. Walichanganyikiwa pale, mambo hayaendi, vitu vingi. Lakini nataka nikwambie, kuendelea mbele ndio njia pekee ya kushinda changamoto. Si unaongea na watu, vitisho, vizuizi vyovyote, ni pale utakapoamua ku close your eyes, ukafunga, kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho hakuna ukuta ambao uko physical, vyote viko katika namna ambayo inakutisha. Kwa hiyo utakapofunga macho afu ukasema I'm going forward, ninakwenda mbele, utashangaa kuna vitu vitaachia njia katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai. Kuna vitu vitaachia njia kwa ajili yako. Yes. Utakapoamua kusema naenda mbele. We Tanzania hii ina watu milioni ngapi? 60. Alafu mpaka ukawe famous wakujue. Fanya mchezo nini? You have to push. Hallelujah. Hey. Huko pale tu, yani ni kama vile watu wewe uko nyuma kule afu nataka kuja mbele. Afu nawafuata, samani, naweza nikaja mbele yako hapo. Nani wa kukuruhusu? Kila mtu anataka aende mbele. Si umeelewa?
Lakini ukitoka huku nyuma ukamwambia, hey, njia, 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 njia. Wanakupisha tu wenyewe. Wakifanya hivi huko mbele mjoli, wakifanya hivi huko mbele mjoli, mpaka utatokeza mbele katika jina la Yesu. Hicho ndio kitu tunachokitaka. Endelea mbele, kizuizi kitaachia. Wewe shida unaangalia hilo tatizo. Ndio maana Mungu anamwambia Musa, usililie hapo unapoona, sio hiyo, sio issue. Wewe ndani tengeneza kuendelea mbele, kwamba no matter what I will reach my destiny. Nitaifikia hatima yangu, nitafika kwenye nchi ya ahadi, nitafika kule Mungu alikoniambia, nitafika kule kwenye maono yangu, nitayakumbatia maono yangu, nitafika, nitaiona familia yangu. Kwa nini I'm going forward katika jina la Yesu aliye hai? Hicho ndio kitu walokole tuwe nacho. Ona ya kwamba mbele yako hapo hicho kinachokuwepo ni kitisho tu, kina uwezo wa kuachia. Ndio maana Mungu anamwambia Zerubabeli, huo mlima ni kitu gani mbele ya Zerubabeli? Si unaongea na watu wanaelewa. Hilo tatizo ni nini mbele ya Mungu aliye hai? Hicho kitu unachoamua tu ndani yako kusema mimi nitavuka tu hapa, nitakwenda hapa, nitakwenda. Naye nikwambie kizuizi kilichokuwepo kilikuwa ni bahari, sio bwawa. Umeelewa watu wa Mungu? Ilikuwa ni bahari. Vitisho, vizuizi ambavyo vipo mbele vinahitaji spidi ya kuendelea mbele, vinahitaji energy ya kuendelea mbele. Anasema mimi nitamove mbele, siachi, siachi, siachi. Glory hallelujah. Siachi. Sasa wewe unakuta eti kidogo tu umekutana na vikwazo, umekutana na shida hata ambazo hazifanani na bahari ya Shamu. Mtu anamkuta ameacha, amerudi nyuma. Amerudi nyuma. Haendelei mbele. Kataa katika jina la Yesu. Pokea neema ya kuendelea mbele. Hallelujah. Jambo la tatu katika kuendelea mbele. Kuendelea mbele ndio njia ya kufikia kwenye hatima yako. Hallelujah. Mahali unapotakiwa, to your destiny. Wanasema wazungu destiny. Kila mtu hapa ana hatima. Si unaongea na watu wanaelewa? Hatima. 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 Hatima zetu za kuokoka ni kufika wapi? Mbinguni. Hatima za wana wa Israeli ilikuwa ni kufika wapi? Kanaani. Ile ndio ilikuwa hatima yao. Kwa hiyo kile namna ambavyo kilichotakiwa kufika kwenye ile hatima ilitakiwa waendelee mbele. Unapoacha hiyo ndoto yako, aifanye nani? Aifanye nani? Unapoacha hayo maono, ayafanye nani? Naongea na watu wanaelewa. Kuna picha, kila mtu anapozaliwa ana picha ya kujiona mbele, mahali fulani, katika mazingira fulani. Ile picha inahitaji uendelee mbele kwa sababu hakuna congratulation kutoka kwa shetani. Yaani kuna watu wanadhani eti akiokoka shetani itamfuata akamwambia hongera sana, niko na wewe, tutakufikisha pamoja. Shetani anaweza akakupa hongera kabisa. Sasa unaanzaje kulia? Naongea na watu wanaelewa. Kwa hiyo wewe kile unachotakiwa, you have to move. Unatakiwa uendelee kwa sababu wewe unachotakiwa kufika ni hatima yako. Ile destiny, mahali ambapo ukifika you'll celebrate. Ukifika wewe mwenyewe utaenjoy. Ukifika wewe mwenyewe utafurahi. Utafika mahali utawaambia watu it's not easy. Haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi. Hallelujah. Haikuwa rahisi kufika hapa. Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana anamponya nayo. Lakini Bwana anamponya nayo. Ni kweli utakutana na vizuizi, ni kweli, lakini ili uweze kufika mbele unasema ni kwa sababu iko hatima. There is a place I have to be. Kuna mahali natakiwa niwe, kuna mahali natakiwa nifike, kuna viwango natakiwa niwe navyo, viwango vya rohoni niwe navyo. Usikate tamaa katika jina la Yesu aliye hai. Pokea neema ya kuendelea mbele, uifikie hatima yako, hatima yako ambayo unaiona Bwana amekuandalia. Nilimsikia mtu mmoja anakuambia sehemu ambayo ni tajiri sana, alisema ni sehemu ya backyard, sehemu ya makaburini. Kwa nini anasema watu wengi wamekufa hawajatimiza ndoto zao?
Si naongea na watu wanaelewa? Kwa sababu kutimiza kufika kwenye hatima sio jambo jepesi. Nyie watu mnaelewa? Yesu kufika kwenye hatima ya kukukomboa, mnamkumbuka? Mnakumbuka au hamsomi Biblia? Basi hata kama usomi Biblia, kumbuka ile movie. Alisemaje? Ikiwezekana niachane na hizo habari. Lakini mbingu zilikuwa zinamtaka afanyaje? Afike kwenye nini? Hatima. Naelewa watu wa Mungu? Haikuwa nyepesi. Yule alikuwa ni mtu, yule alikuwa ni Mungu 100%. Lakini ilifika mahali akasema, tufanye alternative. Nyie watu wa Mungu, ngoja niwaambie, kufika kwenye hatima, kufika mahali ambapo alisema lile neno alilolisema lile imekwisha. Wanasema kwa Kiyunani wanasema ni tentenezo, kwa maana ya lilikuwa linasemwa na kamanda aliyepiga vita, afu anasimama kwenye kaeneo ka juu, afu anawaambia imekwisha, akitoa ile sauti kwamba tayari vimepigwa vita, mambo yameisha, tumefika kwenye hatima, we can celebrate, hallelujah. Hiyo ndio kitu ambacho mbingu zilikuwa zinatamani zione umefika kwenye hatima. Lakini kufika kwenye hatima haikuwa nyepesi. Ilifika mahali aliomba mpaka matone ya damu. Matone ya damu. Ay, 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 ay. Matone ya damu. Ili tu anaombea afike kwenye hatima. Afike kwenye hatima. Na nani nikwambie, ukimwangalia mtu, yani ukimwangalia mtu eti anakwambia mimi nina ndoto za kuja kuwa fulani, mimi nina ndoto, afu unamwangalia anashindia michili, akirudi hiyo nini, lete andazi ya pili. Wewe hivi do you know, hivi unajua kufika kwenye ndoto, kwenye hatima ni ya wachache. Paulo ndo maana akasema wanaopiga mbio ni wengi, lakini anayeshinda, anayepokea taji ni ushindi ni wa wachache. Angalia jirani yako, mwambie hatushindagi mob psychology. Hatushindagagi wote. Ona. Hata waambiani. Mwambie jirani yako. Si unanisaidia kuhubiri? Upako ndio unaambukizwa hivyo. Haleluya. Hey. Paulo ndo maana anafika mahali anasema ninautesa mwili wangu. Ninautesa mwili wangu ili nisije kuwa mtu wa kuwahubiri wengine halafu mimi nikafanyaje? Anapigana kwa sababu gani? Inahitaji jitihada. Oh. Nataka niwaambie watu wa Mungu, kufika kwenye hatima sio jambo jepesi. Inahitaji kuendelea mbele katika jina la Yesu. Inahitaji kuendelea mbele katika jina la Yesu. Kama kuna vitu vinakuletea vikwazo, lakini usikubali katika jina la Yesu. Kile utakachosema asubuhi ukiamka, unasema, unaiambia roho yako na nafsi yako, unaambia nafsi yangu, hapa arudi nyuma mtu, hapa ashushi mtu nyuma, tunaendelea mbele katika jina la Yesu. Hicho ndio kitu tunachokitamani. Unapopiga magoti unasema, Bwana, kuna mahali unanipeleka, kuna mahali unanipeleka, iko shuhuda ninaandaa, I will testify in the name of Jesus. Inafika mahali nitatestify, nitashuhudia, nitawaambia watu haikuwa rahisi kufika hapa, haikuwa rahisi kufika hapa, haikuwa rahisi kufika hapa. Reketerepokoria pasaka. Bwana akakupe neema ya kufika kwenye hatima yako katika jina la Yesu aliye hai. Ukafike hatima ya kuolewa, haikuwa rahisi katika jina la Yesu. Ukafike hatima ya kuoa, haikuwa rahisi katika jina la Yesu. Ukafike hatima ya kuwaona watoto wa watoto wako, haikuwa rahisi katika jina la Yesu. Ikafike hatima ya kuimiliki hiyo kampuni, haikuwa rahisi katika jina la Yesu. Ukafike hatima ya kuanza kupanda ndege, kuenda nchi na nchi, mataifa na mataifa, haikuwa rahisi katika jina la Yesu. Pokea hiyo neema rapakata rapakoria, pokea hiyo neema rigederebasaka, pokea hiyo neema ribababasaka tarama, pokea hiyo neema regederebobobosaka rikandarabasaka tarama leketeremoseketelema rikakarabababasakatalama legeteremo. Sijui kama naongea na watu wanaelewa, sijui kama naongea na watu wanaelewa. Iko neema asubuhi ya leo ya kufika kwenye hatima yako, ya kufika kwenye hatima yako.
Ya kufika kwenye hatima yako, ya kufika kwenye hatima yako. Ragadarabaseketelema, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai. Ragadaramaseketelemaya, katika jina la Yesu aliye hai. Na naye nikwambia asubuhi ya leo, mbingu zimenituma kukuambia endelea mbele, ndiko kuliko na hatima yako, ndiko ambako utatestify, ndiko ambako utashuhudia, ndiko ambako utawaambia watu nimefika hapa, lakini kuna mahali nilikata tamaa, lakini kuna mahali bahari ilifunguka kwa ajili yangu, katika jina la Yesu aliye hai. Regetelemasakataramaya rigataramaseketelemaya. Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. Kuna kitu unapoendelea mbele, unapoendelea mbele, kuna kitu kinakuja ambacho mbingu huwa zinaachilia. Biblia inasema mbingu huwa zinaingilia kati. Wakati wana wa Israeli walipoambiwa wasonge mbele, walipoamua kusonga mbele, mbingu ziliingilia kati, mbingu ziliingilia kati. Na asubuhi ya leo mbingu zikaingilia kati. Biblia inasema walipotaka kusonga mbele, lile nguzo ya moto ilirudi nyuma kuwazuia watu waliokuwa wale wanajeshi wa Farao walizuiliwa. Kwa nini? Mbingu ziliingilia kati. Katika jina la Yesu Kristo, mbingu zitaingilia kati kwenye maisha yako, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, mbingu zikaingilia.